Ukiachana hiyo story bana, we got MC Pilipili, yeah bana, baada ya story za kufulia kwenye dili za UMC pamoja na dili za mambo ambayo anafanya, zungumzia comedy, yeah, amekanusha kupitia E News kubwa kuliko, anasema kwamba yeah, hajafulia, anafanya vyote, anafanya uchungaji, anafanya comedy, lakini pia anafanya UMC. Ni vile tu ameamua kuswitch. So anazungumza zaidi kupitia E News kubwa kuliko.
Yes, hii ni E News na leo tumekutana na Pastor Afu MC. Mheshimiwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mambo yanaenda.
Bwana poa.
Kwa Mungu raha.
Sana sana.
Walahi raha.
Ah, kabisa kabisa.
Tunakuja na kitambi. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kabisa bwana, mambo mazuri.
Bwana, hivi kuna tofauti gani kati ya Pastor Pilipili na MC Pilipili?
Kati ya MC Pilipili ni mshereheshaji, mchekeshaji, yeah. Pastor ni mtumishi wa Mungu, mhubiri, mshauri wa mambo ya kiroho, yes, mwombezi, yeah.
Hakuna kimoja ambacho tunakijutia hapo.
Hamna chochote ambacho kinajutia.
Na hakuna ambacho kidogo kinaleta mtafaruku kwenye jamii.
Hamna chochote ambacho kinaleta mtafaruku.
Umechelewa sana, watu pia wamechelewa sana kuja kuiweka ile general kabisa kwamba mimi ni pastor. Mwanzo tulikuwa tunafanya comedy, tukawa tupo kwenye industry kwa muda mrefu zaidi. Ni nini ambacho kilifanya uje ubadilike kabisa?
No, kwanza ile kubadilika, yani sio kwamba ile kwamba kuja kutoka, yani tuseme sana sana mtoto ambaye alikuwa yuko tumboni ametoka nje, lakini sio kwamba sasa nilikuwa kwenye comedy sasa nimeacha nimeenda huku. No, mimi bado nipo fresh, niko bado kwenye comedy, niko vizuri, na hata siku ya Pasaka tutakuwa na show kubwa sana ya comedy. Tutafanyia hapa Kebis, show kubwa sana ya comedy. Kwa hiyo comedy sio uchawi, na comedy ninayoifanya mimi ni story tu, kama ambazo unaweza kukaa na mtu akakuhadithia, anahadithia tu. It's a storytelling. Yeah, stand up comedy is a storytelling, ni ambayo umekaa unaelezea na nini na nini, kwa hiyo iko fresh.
Ni kama watu wanaona kama wewe ulikuwa kama ni unapotea kwenye game, kwenye comedy, ndio maana ukaamua kuchange gear angani.
Hapana, sijapotea. Kwanza sijapotea. Kwenye show ya siku ya Pasaka, I mean kwenye siku ya Christmas tarehe 4 ilikuwa na show kubwa sana ambayo alikuwa Wana Kansime. Nilisikia ile ilikuwa inaitwa December to Remember. Ilikuwa show kubwa ya comedy ya kimataifa, si ndio? Na mimi nilikuwepo. Na pale mimi nilikuwa nafanya huduma. Kwa hiyo nilikuwa naenda fresh na UMC wenyewe bado niko nao fresh. Hapa unaona tunafanya interview, natoka naenda kwa MC. Kwa hiyo bado ni MC wa taifa. Usiku leo nina show, yeah. Isipokuwa tu yani niliona kwamba sasa hivi zile ninavyohubiri ni post sasa watu waone. Lakini nilikuwa nahubiri hivi hivi hata kabla. Hata mwaka mmoja uliopita karibu wote nilikuwa nafanya ibada nyumbani. Ila sio nilikuwa sifanyi maonyesho, sio na posti na naweka na nini, yeah. So this time nafikiri wakati muhimu, wakati mzuri umefika. Yes, wa hicho kuonekana. Ndio maana unaona hata wewe umekiona umeshtuka, yeah.
Yes man, on to the next one. Hii news kubwa kuliko, amepiga story na MC Pilipili. Anasema makanisa yameletwa na watu, na hii imekuja baada ya swali kuulizwa kwamba why hajawa mchungaji kwenye kanisa ambalo yeye alikuwa akiabudu, why kwenye kanisa ambalo walilianzisha. So anapiga story na E News kubwa kuliko, anazungumzia hii issue and it's like that.
Ni wewe pia una dini na kila mtu ana dini yake. Ulikuwa ukiwa unasali sehemu tofauti, ulivyokuwa Dodoma, ulivyokuja Dar, watu wanaweza kujiuliza kwa nini hukuamua kuwa mchungaji kwenye hilo kanisa ambalo ulikuwa unalisali, ukaamua kufungua kanisa lako.
Makanisa yote yameanzishwa na wanadamu tu kupitia Mungu, yani wanadamu. Kwa hiyo unavyosikia kama kanisa la Mennonite ni jina la mtu, hilo mtu anaitwa fulani Mennonite. Unavyosikia kanisa la tuseme kama nani, na babu mmoja na mkubali sana anaitwa Gwajima. So ni Gwajima, yeye alipata idea, Mungu aliongea naye akaanzisha kanisa Gwajima. Unaona watu, unaona kwamba Gwajima angeendelea kwenye sehemu nyingine ambapo wale watu wengi sana wangepotea. So alipata yeye uvuvio. Kwa hivyo mimi naona kwenye kizazi hichi mimi nimepata kitu ambacho Mungu ameongea na mimi, ameona kwamba huu ni wakati mzuri sana wa kuweza kufanya. Ndio maana nimetoka na kuja kufanya. Kwa hivyo sifanyi kitu tofauti. Sifanyi kitu tofauti. Sio kwamba eti Kwamba ungekuwa kule ndio ungekuwa na Mungu, kwa hiyo huku Mungu hauna. Niko nayo ile ile. Kwa hiyo hata kama ningekuwa kule ni majina tu yasingebadilika, lakini mtu as a person angekuwa yule yule, na Holy Spirit ni yule yule. Yes, ni yule yule. Yes.
Kuna vitu viwili hapo, kuna Pilipili ambaye ni MC, afu pia kuna Pilipili ambaye ni pastor. Mshika mawili moja umponyoka. Kwenye hivi viwili tunahisi ni kipi ambacho inaweza ikawa rahisi sana kuporonyoka?
Kwanza sio, unajua UMC au nini, unahusisha haiba, ni haiba ya mtu. Yaani hizi ni kazi za haiba ya mtu. Tofauti na kubeba mizigo, tofauti na labda sijui kukaanga vitumbua, umeona? Kazi sisi tunazofanya ni haiba ya mtu, ni personification, ni mtu mwenyewe anavyoonekana. Kwa hiyo mimi UMC upo tu, upo. Si, yani sijitahidi, sihangaiki sana ili nichekeshe watu. Ipo tu. Kwa hiyo hata nikiwa ndani nitachekesha, nitakuwa MC, kwa sababu mambo ambayo mimi nafanya is a lifetime, ni mambo ambayo yanaendelea. Na tushafanya mambo mengi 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 sana makubwa. Kwa hiyo ipo tu fresh. Sioni kama kuna kitu kitaponyoka kimwache mwenzake. Mimi naona vyote tuko nayo.